Katika siku zijazo Donald Trump atajisalimisha kwa polisi huko Georgia. Majadiliano yake ya awali na mfumo wa haki ya jinai ya eneo hilo yanatarajiwa kudumu kwa saa chache. Hata hivyo washtakiwa wengine wengi wamekuwa hawana bahati. Mamlaka ilitangaza Jumatano kwamba Bwana Trump na washtakiwa wenzake 18 wanatarajiwa kushikiliwa katika jela ya Fulton huko Atlanta kabla ya kufikishwa katika mahakama hiyo. Ingawa walionya hali huenda zikabadilika. Ni lazima afike tarehe 25 Agosti kujibu mashtaka ya kujaribu kutengua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 katika jimbo hilo. Kiongozi wa eneo hilo Pat Labate amesema maafisa watafuata mwongozo wa kawaida wakati wa kumshughulikia Bwana Trump. Lakini wataalamu walisema pengine atakuwa na mazoea tofauti sana na wale wanaohudumu katika jela ya kaunti hiyo, inayojulikana sana kuwa si salama kwa wiki, miezi au hata miaka wakisubiri kesi zao. Nchini Marekani washtakiwa wa uhalifu husubiri jela iwapo wamekamatwa. Wanasubiri kusikilizwa kwa kesi bila dhamana au wanatumikia kifungo kifupi gerezani. Magereza ni mahali ambapo wahalifu hutumikia vifungo virefu zaidi baada ya kupatikana na hatia. Mamia ya watu walizuiliwa katika jela ya kaunti ya Fulton kwa zaidi ya siku 90 kwa sababu walikuwa bado hawajafunguliwa mashtaka rasmi au hawakuwa na uwezo wa kulipa dhamana inayohitajika ili kuachiliwa kwao. Na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya Septemba mwaka 2022 kutoka Muungano wa Uhuru wa Kiraia wa Marekani ACLU. Ripoti hiyo pia iligundua watu 117 walikuwa wamekaa jela kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa sababu hawakufunguliwa mashtaka yao. 12 walikuwa wameshikiliwa kwa miaka miwili kwa sababu hiyo hiyo pia. Kimsingi imejaa watu wengi tangu ilipojengwa. Faloni Makrua wa ACLU ya Georgia alisema, hili limekuwa jambo la kawaida mara kwa mara kwa miaka mingi. Ilijengwa mnamo mwaka 1985 kwa hifadhi wafungwa 1300. Jela ya kaunti ya Fulton inawazuilia zaidi ya watu 3000 katika miaka hivi karibuni. Jela hiyo inakuwa na mazingira machafu na mabaya, ambayo yalisababisha pia kuenea kwa milipuko ya COVID-19, chawa na upele, ripoti ya kituo cha kusini cha haki za binadamu ilisema. Lakini pia iligundua wafungwa walikuwa na hali mbaya ikiwemo utapiamlo. Kusubiri katika mazingira haya duni kumethibitika kuwa hatari kwa wengine. Wiki iliyopita mwanaume mwenye umri wa miaka 34 alipatikana akiwa amepoteza fahamu katika selo ya kitengo cha matibabu katika jela hiyo, ambapo alikuwa amefungwa tangu mwaka 2019. Alipozinduka baadaye alifariki akiwa hospitali kulingana na ofisa sheriff wa kaunti ya Fulton. Alikuwa mtu wa sita mwaka huu kufariki katika jela hiyo mwaka 2023. Noni Batiste Kosoko alikuwa na umri wa miaka 19 pekee alipofariki akiwa kizuizini katika jela ya kaunti ya Fulton mnamo mwezi Julai baada ya kukamatwa kwa shtaka la makosa madogo. Manaibu walimpata hana fahamu katika selo yake katika kituo cha kizuizi cha jiji la Atlanta. Nafasi ya ziada ambayo kaunti inakodisha ili kupunguza msongamano katika jela kuu. Familia ya Batiste Kosoko bado haijapewa sababu za kifo chake au kupata matokeo ya uchunguzi wa maiti yake, wakili wa familia yake aliviambia vyombo vya habari. Kumekuwa na mtindo thabiti na usio na utulivu wa huduma duni za afya na wafungwa kufia jela katika mazingira ya kutatanisha, alisema Roderick Edmond. Ofisi ya sheriff ya kaunti ya Fulton iliambia BBC kuwa bado inasubiri ripoti ya mwisho kutoka kwa uchunguzi wa maiti na kwamba inachunguza tukio hilo. Kifo cha Batiste Kosoko kilijiri muda mfupi kabla kaunti ya Fulton mwezi huu kukubali kulipa dola milioni 4 kwa familia ya mwanaume aliyefariki katika jela hiyo huku mwili wake ukiwa umeumwa na kunguni. Uchunguzi wa kujitegemea wa maiti ulimpata LaShawn Thompson mwenye umri wa miaka 35. Alifariki katika kitengo cha magonjwa ya akili cha jela Septemba iliyopita kwa sababu ya kutelekezwa sana na wafanyakazi wa jela. Kifo chake kilisababisha uchunguzi kutoka kwa idara ya haki ya Marekani kuhusu hali ya jela, upatikanaji wa matibabu na matumizi ya nguvu kupita kiasi miongoni mwa maafisa. Jela hiyo ilipojengwa katika miaka 1980 ilikuwa na hali nzuri sana na ya kuvutia, alisema Dr. Edmond ambaye pia ni wakili. Lakini sivyo tena, jela hiyo inahitaji kubomolewa na wananchi wa kaunti ya Fulton wanahitaji kutoa fedha zaidi za ushuru. Ofisi ya sheriff wa kaunti ya Fulton yenyewe imekiri kuwa hali katika jengo hilo ni chakavu na mazingira yanazidi kuzorota kwa kasi. Pia imetoa wito wa kujengwa kwa jela mpya itakayogharimu dola za Kimarekani bilioni 1.7. Kumekuwa na mazungumzo mengi juu ya kuisafisha, alisema Bi McClure wa ACLU. Hatujaona au kusikia chochote muhimu sana, inaonekana kama maneno mengi tu. Bi McClure alisema sababu kadhaa zimesababisha msongamano katika mfumo wa jela la kaunti ya Fulton. Kwanza, watu wanaoshtakiwa kwa makosa katika kaunti hii wanakamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi tofauti na maeneo mengine ya Georgia, ambapo washtakiwa kwa ujumla huachiliwa na kupewa tarehe ya baadaye ya mahakama kwa makosa madogo madogo, alisema. Kaunti hiyo pia imekabiliwa na mrundikano wa kesi kwa sababu ya janga la COVID-19. Na hivi majuzi idadi kubwa ya mashtaka chini ya sheria mashirika yanayoathiriwa na ufisadi RICO, ambayo hayahusiani na kesi ya Trump, walisema. Bwana Trump na washtakiwa wenzake walishtakiwa kwa kukiuka sheria hiyo wiki hii. Lakini mashtaka chini ya sheria yaliyopitishwa katika miaka 1970 kusaidia kukabili makundi ya uhalifu uliopangwa kama vile mafia ni magumu na yanahitaji rasilimali nyingi, wanasema wataalamu. Kuna dhana kwamba kesi zingine hazijafunguliwa mashtaka kwa sababu hii inachukua muda mwingi, Bi McClure alisema. Bwana Trump huenda akaepuka matatizo haya yote atakaposhughulikiwa katika kaunti ya Fulton, wataalamu walisema. Ingawa waendesha mashtaka hawajatoa maelezo kuhusu jinsi Bwana Trump atakavyofungiwa wakati huu, kuna vidokezo kutokana na mchakato huo ulioharakishwa katika kesi zake tatu za awali huko New York, Florida na Washington DC, ambapo amekana mashtaka yote. Alipofika katika mahakama hizi, Bwana Trump alichukuliwa maelezo yake ya msingi na alama za vidole kama mshtakiwa yeyote. Lakini alitengwa na washtakiwa wengine wa uhalifu. Na haraka akapelekwa hadi kwenye chumba cha mahakama, akiwa amezungukwa na maafisa kanzu wa Marekani. Mamlaka imetaja wasiwasi mkubwa wa usalama katika kupanga mpango huo. Chanzo ni BBC.